Mashabiki wanapaswa kuelewa viongozi pia wanacho kipitia. Sisi kama viongozi, kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, mimi nawaomba radhi binafsi kwa niaba ya uongozi wajitokeze kwa wingi tena uwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.
Wote alimalize. Maneno matamu sana.
Weka hapa aone.
Wote alimalize.
Nachoka baba yenu Clemens mwanangu.
Mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nachoka baba yenu mlamba utamu.
Atanimalize. Ana maneno matamu.
Wewe nini? Basi twende nyumbani ukachukue. Nakupa na zile tishu nyeusi nimekuja nazo. Unazijua? Ushakuziona? Tunashukuru kwamba tumepata ushindi. Yeah.
Na kwa namna gani sasa mnaupokea ushindi huu? Mwanzo huko nyuma iliwahi kutokea
Yaani ulambe utamu afu uvunje sura kama umekula dawa. Haiwezekani. Ukilamba utamu manake umepata raha. Raha yake ni kuishangilia. Kwa hiyo tumesikia vizuri, tumejisikia amani, tumelamba.
nyingine tena.
Nachoka mimi baba yenu.
Unajua mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nyingine tena.
Nachoka.
Nyingine tena.
Mwenye bahari hawezi kunifanya chochote wewe. Umenielewa sijui? Huko nyuma mnilinde. Tulindane huko.
Ulinzi ni mkubwa.
Hii nimeweka 15 elfu hapo. Vizuri si tukitegemea na cha kwenye gari hapo.
17 ipo?
Eh?
17 ipo.
Wewe niangalie kwa. Ile ya terabyte moja ya silver. Ipo bwana. Mwanangu watu wa mpira, watu wa pisi hawana hizo. Anyways, tumepokea vizuri. Tumejisikia raha kujilamba na sisi leo kusema kweli tulikuwa tunaonea wivu wenzetu. Wamejilamba mara 6 mfululizo. Sasa sisi kila siku tunajilamba leo, kesho tunakosa kosa, mara tumefungwa sisi. Wao ukiwapiga unawalamba. Ila sisi tukipiga tunafungwa. Tujue kutofautisha mama, sio wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaonea wivu wenzetu, tumejilamba na tunashukuru Mungu kama tumepata matokeo mazuri. Ni jambo la kujivunia na kujifaharisha na klabu yetu. Itaamsha morali ndani ya klabu kwa sababu recently hatujawa na matokeo mazuri. Lakini pia nawakusanya tena mashabiki wa Azam FC kwa kuomba radhi kwanza, kwa sababu juzi kuna incident ambayo ilitokea, ikawa na sintofahamu pale uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Baadhi wakasema kwamba hawatakuja uwanjani kutokana na kutokuelewana na baadhi ya walinzi wetu na baadhi ya vyombo vya usalama. Lakini wakati mwingine damu ikishachemka, timu haijapata matokeo mazuri, hizo hali zinatokea. Kwa hiyo viongozi wa hapa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, wiki mbili. Wiki inayofuata kambi, wiki mbili. Alafu tunacheza michuano ya Mapinduzi, tunarudi kuendelea na Confederation Cup kwa sababu msimu huu tunacheza makundi, si unajua? Tuko kwenye makundi.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo tunaendelea na makundi, then tarudi kuendelea na ligi kuu. So far ushindi mmoja, pointi 3, sare 3, pointi 6, 3 za leo 9. Kwa mechi 5 tulitakiwa kuwa na pointi 15 tuleli kwa sababu kuna timu zimecheza mechi 10. So obvious we are here.
Sana.